Kampuni inayoendeleza ujenzi wa bandari ya pili ya Lamu chini ya mradi wa LAPSSET imelaumiwa kwa kuchota mchanga katika fuo za Bahari Hindi kinyume na sheria pamoja na kumwaga uchafu. Tuungane na mwanahabari wetu Francis Mtalaki atupashe zaidi kuhusiana na hayo. Mtalaki, uko Mombasa ama uko Lamu? Na je, washikadau mbali na lalama hizo walizotoa, ni kipi chengine ambacho wanapania kukifanya ili kuweza kuhakikisha kwamba shughuli hiyo ambayo hairuhusiwi kisheria inakomeshwa?
Naam, Mwanahamisi, nipo katika kaunti ya Mombasa na kando na mradi wa LAPSSET pia ni bandari ya Mombasa, ambapo wao pia katika bandari ya Mombasa kuna ujenzi wa gati ya 24, gati mpya kabisa ambayo itakuwa labda ni ya kurahisisha usafiri kwa ile safari za wale ambao wangependa kusafirisha mizigo yao kupitia reli ya kisasa ya SGR. Lakini tunaweza kudhibitisha kwamba dakika chache zilizopita ipo meli ambayo ni ya kampuni ya kutoka Uchina, ilikuwa katika upande huu ambayo ina upande wangu wa mkono wa kulia, na ilikuwa imekwenda kumwaga baadhi ya tuseme uchafu matope ambazo zilikuwa zimetoka katika ile gati ambayo inatengenezwa ya 24 katika bandari ya Mombasa, na haijaanza leo. Wenyewe washikadau wanasema kwamba mwisho wa mwezi huu basi ndio walianza kuona kwamba meli hii imekuwa ikienda, na pamoja na meli ya pili kutoka Uholanzi ambayo imekuwa ikielekea katika maeneo ya Tiwi kwenda kumwaga tope na pia kuchota mchanga ili kuweza kufanikisha ule mradi ambao unaendelea katika bandari ya Mombasa. Na ndiposa umeweza kuzua cheche na kuweza kuzua tofauti kuhusiana na wana mazingira na wale ambao ni washikadau katika sekta ya biashara za bahari. Nipo na Bwana Andrew Mwangura ambaye pia anafahamu mengi kuhusiana na lalama hizi. Tueleze athari ziko wapi kuweza kumwaga mchanga na kuchota mchanga na pia baadhi ya mambo ambayo yanajitokeza.
Hatari ni kubwa kwa sababu pale wanapochukua hizi tope ni breeding zone ya samaki, ni huko Mwache, Mkupwe, Kitanga Juu, Potrizi huko Ngare mpaka Mwangala. Kuna karibu fish landing site 14 huko, zote zimeathiriwa na hiyo kuzolewa kwa tope ambazo zinazolewa na hawa wa China. Meli Junhai 6 ya Kichina imeanza mwishoni mwezi wa pili mwezi uliopita, na hii meli ya Kiholanzi Van Wilhelmsen Orange ambayo meli ya Holanzi ambayo si mara ya kwanza kuja, mwaka 2010 2013 imekuwa hapa pia. Wanachukua taka kule wakizipeleka nje, ndio tope wakizipeleka nje, ambao haswa yake wanatakana waende zaidi ya 8 nautical miles, yani kama kilomita 14, zaidi ya kilomita 14, lakini wanachukua chini ya 8 nautical miles, yani chini ya kilomita 10. Hata kwa macho yako kawaida bila darubini unaona wanamwaga tope, alafu wanakwenda Tiwi huko kusini mwa mkoa wa Pwani, karibu Tiwi Diani huko, wanachukua sasa sand ile, wana harvest sand ambayo ni kinyume na ni kama kuchafua mazingira, wakileta ndani kuja kuweka kwenye gati mpya ambayo inajengwa.
Mtu anaweza kutambua vipi kwamba umeweza kufika maili 8? Maanake hii tulipoiona hapa tulikuwa tunaweza kuiona kwa macho.
Meli ina vyombo vinaonyesha kwamba meli iko wapi, inatoa position zake iko wapi, inaonyesha hii tuko wapi sasa. Ambao ukiangalia hapo ilipokuwa leo ilipokwenda kumwaga hizo tope ni chini ya 8 nautical miles.
Kwa nini unasema ni China tulikuwa pamoja?
8 nautical miles ni mbali, huwezi kuona mpaka na darubini. Zaidi ya 8 nautical miles, 8 nautical miles tuseme wanaonekana waende kama 15 ama 14 nautical miles, huwezi kuona kwa macho yako kuzaliwa mpaka na darubini, lakini macho kuona unaona tu hivyo hawakwenda mbali hapo, ambao si sawa. Hiyo sio ati kuchukua tope au mchanga, hata kusafisha matangi ya mafuta ya meli inatakana mtu aende zaidi ya 50 nautical miles away from the coastline kwenda kumwaga matope ama mafuta huko nje, zaidi ya 50 nautical miles away from the coastline, sio below 50. Na hiyo kuscoop ama kwa harvest sand inatakana waende zaidi ya 8 nautical miles ambao ni kama kilomita 14, lakini hawaendi kiwango hicho, wanakwenda karibu sana, ambao ni wanachafua mazingira.
Athari zake labda kwa sekta ya utalii, manake Diani ipo na zile fuo ambazo ni safi, na sasa tukianza kumwaga chafu na matope huenda ikaathirika zaidi.
Itaathirika zaidi kwa sababu ule unachukuliwa huku unapelekwa ndani. Hii ya Kichina inabeba zaidi ya tani 11,000 na ile ya Kiholanzi inabeba zaidi ya tani 14,000 na ile ya Kichina tangu ije tumekuwa tukihesabu zile trip inakwenda ikizoa tope ikienda ikirudi ni zaidi ya trip 25. Hii ya Kiholanzi imeenda zaidi ya trip 15 na bado ataendelea na julikani mpaka lini. Sasa ufikiri ni tani ngapi za tope zinakwenda nje na tani ngapi za sand zinakuja ndani? Ni nyingi sana kufanya mpaka ile gati ifike juu, ambao watakuwa wamechafua mazingira ya samaki na viumbe vya baharini, marine life, Na hali ya ufuko pia utatatizika. Tunaona ni kwamba pengine katika kipindi cha miaka kama 10 ama inayokuja hivi, watalii hatakuwa tena Mombasa ama ufuko wa pwani ya Kenya, watakuwa na Zanzibar na Mozambique. Mozambique kuna bichi nzuri kama hizi za kwetu, watakimbia watakuwa na Mozambique.
Alafu kingo za bahari, labda unapochota mchanga karibu, huenda labda ikaathiri kingo zake.
Ndio unafanya ule ufukwe uende chini. Unavuna ufukwe uende chini, maana ule mchanga uliochukuliwa kule, inabidi mvua ikinyesha hizi zitoka hapa ziende kule, kule ambapo palipopatikana huo mwanya, kuziba ule mwanya ama ile tobo ambayo iliyopatikana baada ya kuzolewa ile sand.
Asante sana. Yupo pia mwenyekiti wa wavuvi katika taifa la Kenya, labda kifupi sana, labda nyinyi mnachukuliaje hatua hii na mnaona kwamba labda huenda ikaathiri nyinyi kama wavuvi?
Asante sana. Kwanza mimi naitwa Hamid Mohamed Omar, ndio mwenyekiti wa Wavuvi Association of Kenya, ambaye nasimamia masala ya uvuvi katika bahari ya Hindi pamoja na maziwa na mito mikuu. Kwa kweli zoezi hili ambalo linaendelea limeathiri pakubwa wavuvi walioko katika sehemu ya Changamwe, ambayo nikisema Changamwe kuna BMU, yani zile bandari, kuna Mkupe, kuna Kitanga Juu, kuna Ngare.
Imewaathiri kivipi?
Hakuna samaki kwa sababu wakati wanapozoa tope ama kuchimba, ule mtetemeko wa ardhi unaopatikana, samaki wanakimbia, na zile sehemu ambazo samaki wanataga mayai yao zinaharibika. Hiyo ndio athari kubwa ambayo imeathiri wavuvi. Na hivi sasa nikikwambia leo, kile kiwango kilichokuwa kikipatikana kabla ya mwezi wa pili kimeshuka kwa asilimia zaidi ya 70.
Mwisho kabisa, labda bandari ya Mombasa imeongea nao na wanasema nini?
Kwa kweli nimejaribu kutafuta njia kusaidiwa, kwa sababu lazima hawa wavuvi wanaopata maisha yao ya kila siku kutokana na bahari kwa vile yameathirika, ni kwamba ni sharti walipwe compensation kwa katika zoezi hili linapoendelea. Lakini mpaka sasa hatujafikia kiwango cha kuweza kuwalipa hawa wavuvi marupurupu yao ya ridhaa.
Asante sana. Naam, ni mwenyekiti wa chama cha wavuvi pamoja na Andrew Mangura akizungumza nasi kuhusiana na suala hili, lakini kwa hadi sasa bandari ya Mombasa imesalia kimya kuhusiana na mradi huu, na wengi wanasema kwamba hawapingi mradi wa ujenzi wa gati ya 24 ambayo inajengwa katika bandari ya Mombasa pamoja na mradi wa LAPSSET, ila tu ni mazingira yaweze kudumishwa na mahala ambapo labda wanapata mkate wao siku kwa wavuvi waweze kuendelea kufanya hivyo.